Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na kama kawaida chaneli yetu inazungumzia habari mbalimbali zinazohusu afya. Kama hujasubscribe bado, utakuwa unakosa vitu vingi sana vinavyohusu afya. Naomba uweze kusubscribe uwe mojawapo katika watu ambao watakuwa ni wafuatiliaji wa chaneli hii na watapata update kila ninapoweka video kwenye chaneli hii. Na leo tunasema tutazungumzia ni muda gani sahihi kwa mwanaume kufika kileleni. Unaweza ukasema una tatizo la nguvu za kiume, lakini kumbe uko sawa tu, na inategemeana na mwenza wako kwa jinsi gani anavyoweza kufikia kuridhika. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba pamoja na data ambazo tutazisema hapa, pamoja na tafiti ambazo tutazisema hapa, bado tunabaki pale pale kwamba mwenza wako anaweza akawa yeye anachelewa sana kuridhika, kwa akaona kwamba wewe una tatizo hilo la kufika kileleni haraka, lakini kumbe sivyo, inategemeana na wewe mwenza wako. Mwenza wako naye pia anaweza akawa na tatizo, anachelewa sana kuwa stimulated. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumzia huo muda, lakini unatakiwa uelewe hivyo kwamba na mtu mwingine pia anaweza akawa anafika kileleni kwa haraka zaidi ya hizi dakika ambazo tutazitaja, lakini bado akawa anamridhisha mwenza wake. Kwa hiyo inategemea na mwenza wako anaridhika vipi. Lakini leo nitakwenda kuzungumzia dakika ambazo zimefanyiwa tafiti, zikaonekana kwamba hizo dakika ni dakika ambazo mwanaume yoyote yani anaweza akifikia hizo dakika basi anakuwa yeye yuko sawa, ingawa kwamba mwenza wako atakuwa analalamika labda hajaridhika vizuri au hajafanya nini, lakini wewe utakuwa unajua kwamba uko kwenye muda ambao ni kiwango ambacho kinakubalika kutokana na tafiti ambazo zimefanyika. Kwa hiyo kwanza kabla ya kuweza kusema hizo data ambazo nataka kuzisema hapa kuhusiana na hizo tafiti, nilitaka nizungumze tu kwamba kwa watu ambao walihojiwa kuhusiana na kufika kileleni kwa wanaume kabla ya tafiti kufanyika, wao waliona kwamba kwa makadirio wanatumia dakika 10, na kwa maeneo mengine ulimwenguni yaliyofanyiwa tafiti akasema kuna baadhi ya wanaume wakasema zinafika dakika, wengine wanasema wastani ni dakika 16. Lakini tafiti ilipofanyika, ambao utafiti huu ulifanyika kwa wanaume wengi na kwa maeneo mengi sana duniani, kwa nchi nyingi sana duniani, na ilitumika stopwatch. Stopwatch ya ile saa ambayo unakuwa unaiset inaenda kwa ule muda ambao unautaka. Ukifika mwisho wa ule muda wako unaisimamisha ile stopwatch. Kwa hiyo stopwatch ilitumika na wakaangalia ni muda gani mwanaume anaweza akatumia, na kilichogundulika ni ama kilichokuwa kinafanyia zaidi tafiti ni kitu tunaita intravaginal ejaculatory latency time, ambao ni muda ambao unatumika toka umeingiza uume wako kwenye uke wa mwenza wako mpaka pale ambapo unafikia kileleni. Haihusishi muda ambao unakuwa unaanza kufanya mambo mengine kama zile foreplay, kuanza kumchezea mwenza wako, kufanya mambo mengine ambayo hayahusiani na kuingiza uume wako. Kwa hiyo yule muda mwingine unaotumika ule hatuhesabu, tunahesabu ule muda ambao wewe umeingiza uume wako kwenye uke wa mwenza wako mpaka pale ambapo unafika kileleni. Je, ni dakika ngapi? Ndio tafiti ambayo ilikuwa imelenga muda huo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wastani wa muda ambao unatumika kwa wanaume wote ulimwenguni kwa wastani ni dakika 5.7, dakika 5.7. Ingawa kuna baadhi ya nchi ambazo zimeonyesha kuwa na hii intravaginal ejaculatory latency time ya dakika 4.4 ambayo ni nchi ya Uturuki ambayo ilikuwa na muda mdogo zaidi. Lakini pia kuna nchi ambazo zimeonekana zina muda mrefu zaidi ambayo ni nchi kama ni Uingereza ndio ilikuwa ambayo imeongoza kwa kuwa na IELT ya muda mrefu ambayo ilikuwa dakika 10. Lakini kwa wastani kwa ulimwenguni wastani imeonekana kwamba muda sahihi ni dakika 5.7 toka ulivyoingiza uume wako mpaka pale ambapo unafikia kileleni. Kwa hiyo ukiwa unazidisha zaidi ya muda huu pia ni sawa, kwa sababu watu wanatofautiana, lakini kama uko chini ya muda huo Kutakuwa kuna tatizo kidogo na unahitaji kuweza kuangalia ni namna gani. Lakini kama mwenza wako anaridhika, unafikia dakika 5, chini ya dakika 5.7, lakini mwenza wako anaridhika, basi hakuna shida. Lakini kama atakuwa haridhiki na uko chini ya huo muda unatumia chini ya dakika 5.7, basi unahitaji uweza kuonana na wataalamu wa afya waweze kukusaidia ni namna gani, waweze kushauri ni namna gani unaweza ukafanya ili kuweza kuwa kwenye hali ya kawaida. Lakini kutokana na maswali ambao waliulizwa wanawake duniani, baadhi ya wanawake walikuwa wanasema muda mrefu zaidi. Wanasema wao wanaridhika kwa dakika 25. Lakini pia tutakuja siku nyingine tutazungumza tafiti sasa zilivyoonyesha kwa wanawake, zilionyesha kwamba wao wanaridhika kwa dakika ngapi. Lakini kwa leo ni tafiti ambazo zimebase kwa wanaume na zimeonyesha kwamba ni dakika 5.7. Kwa hiyo utajiassess wewe mwenyewe na kuona kwamba je, unatumia dakika ngapi kwenye kufanya hilo tendo na mpaka kufika kileleni. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mada hii na mada nyingine zinazohusu afya, naomba uweze kuacha swali lako kwenye sehemu ya maoni hapo.